Kwa majina naitwa Thomas Kimani. Mimi ni agronomist katika kampuni moja inaitwa ICL, kirefu chake ni Israel Chemicals Limited. Hii ni kampuni ambayo chanzo chake ni kule nchi ya Israeli, lakini iko duniani kote. Inajihusisha na swala la lishe la mmea, yani crop nutrition. Iko na ofisi ya Marekani, iko na wauza pembejeo kule India, hapa Afrika na Asia, kila pahali tupo. Ni kampuni ambayo ni kubwa katika ulimwengu wote, imeorodheshwa katika Tel Aviv Stock Exchange na New York Stock Exchange. Makao yake makuu yako kule Israeli na inamilikiwa na Waisraeli. Imekita mizizi katika swala la lishe ya mmea, yani tunajihusisha na crop nutrition ambapo tunatoa bidhaa aina tofauti kwa ajili ya lishe ya mmea. Tuna bidhaa kama AgroMaster ambayo baadaye tutaielezea kwa kirefu. Tuna bidhaa kama Nutrivant ambayo ni mfumo wa bidhaa ambayo wakulima wamezoea kuita booster. Tuna bidhaa kama Polysulphate ambayo ni maarufu sana kwa wakulima wa parachichi, hasa ambao wanaofanya kilimo hai, yani organic farming. Tuna bidhaa ambazo zinatumika katika mfumo wa irrigation wa drip ambayo inaitwa Novaseed na Pecacid, ambazo ni kazi za kipekee kwa sababu zina advantage ya kuzibua hiyo mifereji inayotumika katika drip irrigation. Hapa Tanzania pia tuko nyanda za juu kusini, pia tunapatikana. Tunawakaribisha sana katika kipindi chetu siku ya leo. Tutaweza kuona baadhi ya mimea ambayo tumekuza kutumia hizi mbolea za AgroMaster, na tutaweza kuwafundisha na mtapata ushauri wa kuwezesha kuimarisha kilimo mnachokifanya.
Kwa jina naitwa Veronica Rusagira. Mimi ni bibi shamba wa kampuni ya mbolea ya ICL. Na sisi tuna bidhaa tofauti tofauti kama msemaji wa kwanza alivyokwisha kusema, na mimi ningependa kuelezea kwa kina sana kuhusu AgroMaster. AgroMaster ni mbolea ya kipekee sana na nafikiri wakulima watanufaika nayo kwa kiwango kikubwa sana. AgroMaster ni mbolea ambayo ukiweka kwenye mazao ya siku 90 unaweka mara moja tu mpaka unavuna. Mfano, unalima kitunguu, unalima viazi mviringo, unalima karoti na kadhalika. Sisi tunashauri uweke mbolea mara moja tu, yani mara moja tu mpaka unavuna. Tofauti na mbolea zingine ambapo mkulima analazimika kuweka mbolea kila baada ya siku 14. Hebu fikiria, katika mbolea zingine mkulima akiweka mbolea mara 6 ndio sawa na mkulima aliyeweka mbolea ya AgroMaster mara moja. Kwa hiyo unaweza kuona hata mazao yetu hapa katika shamba darasa letu, viazi, vitunguu vimestawi kwa kiwango kikubwa sana, lakini tumeweka mbolea ya AgroMaster mara moja tu. Na kwa sasa hivi Tanzania tuna AgroMaster aina mbili, tuna AgroMaster ya 24 6 12 ambayo ni maalum kwa ajili ya nafaka. Kwa hiyo wewe mkulima ambaye unalima mahindi mfano au nafaka yoyote, mpunga na kadhalika, unaweza ukaweka AgroMaster yako mara moja tu mpaka unavuna na mazao ukapata mazuri kabisa na mavuno yenye tija. Na kwa wale wakulima wetu wanaolima mazao ya mboga mboga na matunda, tunashauri utumie AgroMaster iliyoandikwa 16 10 22. Hii ni maalum kwa ajili ya mazao ya horticulture, mazao ya mboga mboga na matunda. Na kama mkulima analima mazao kama hoho ama nyanya ambazo ni hybrid zinazokomaa kuzidi siku 90, tunashauri urudie kuweka AgroMaster kila baada ya miezi miwili. Sasa naomba tujifunze kwa kina ni jinsi gani mkulima anaweza kutumia mbolea ya AgroMaster, yaani mbolea ya muda mrefu. Kwa mkulima ambaye analima nafaka, mazao kama mahindi, mpunga na kadhalika, tunashauri aweke AgroMaster pale tu atakapopanda. Kama ni unalima mpunga, ukishapandikiza unamwaga mbolea yako kwa usawa, tunasema broadcasting. Hakikisha usipunje mbolea, weka mbolea ya kutosha kabisa. Na kwa ekari moja ya mahindi ama mpunga unahitaji mifuko mitatu tu ya AgroMaster. Lakini kwa mkulima anayelima mahindi, mfano anaweza akapanda mahindi yake, umbali wa mahindi na mahindi inategemea na aina ya mbegu atakayonunua. Na muhindi tu ukishaota, basi weka AgroMaster gramu 10 kwenye kila mche. Sawa? Na kwa kama huo muhindi, hiyo aina ya mahindi aliyopanda inakomaa ndani ya siku 90, sisi akishaweka mbolea hiyo mara moja inatosha kabisa mpaka anavuna. Lakini kwa mkulima ambaye analima mazao ya mboga mboga Kama nyanya, hoho na mazao mengine ya mboga mboga, kwa sababu haya mazao yanaanzia kwenye kitalu. Ukishatoa kwenye kitalu, ukihamishia shambani, tunashauri pandikiza miche yako. Wakulima wengi wanawahi sana kuweka mbolea, lakini tunashauri vyema upandikize miche yako na maji tu, uache kwanza mmea ushike vizuri kwenye udongo walau siku 3 mpaka 5, alafu ndio uweke AgroMaster gramu 20 kwenye kila mche. Hapa ninaweka msisitizo, wakulima wetu wengi wanaweka mbolea juu, hawachimbi wala hawafukii mbolea. Jamani, hakikisha unapoweka mbolea, weka mbolea kwa ufasaha. Kwa hiyo chimba shimo kuzungukia mmea wako, na ukishachimba shimo weka mbolea yako hizo gramu 20 na ufukie. Kama hilo zao lako, kama hapa naongelea nyanya ama hoho, kama ni nyanya ya muda mfupi iko ndani ya siku 90, hapa unakuwa umemaliza kuweka mbolea chini. Lakini kama huo mmea wako ni hybrid, yani unachuma muda mrefu zinazidi siku 90, tunashauri urudie tena kuweka AgroMaster kila baada ya miezi 2, na utaratibu wa kuweka ni huo huo kama wa mwanzo. Ukishapandikiza mmea wako, huu ni mfano wa mmea, japo huu tayari ni mkubwa kidogo, lakini ukishapandikiza mmea umeutoa kwenye kitalu chako, umehamishia shambani, uache mmea ukaze kwanza vizuri kwenye udongo, na walau kuanzia siku ya 3 mpaka ya 5 au hata mpaka siku 7, inategemea na hali ya hewa ya sehemu, basi huo ndio wakati sahihi wa kuweka AgroMaster. Unapochimba shimo kuzungukia mmea, hakikisha angalia usawa ambapo majani ya mmea yamefikia. Usiweke karibu sana. Huu usawa huu ndipo ambapo mizizi ya chakula imefika. Ndugu mtazamaji, ukiweka mbolea karibu kabisa, hapa hakuna mzizi wa chakula, hapa kuna mzizi mkuu ambao tu wenyewe unausaidia mmea kusimama, kuupa mmea support. Kwa hiyo ukishachimba shimo lako kama hivi, unapima mbolea yako. Hii ni gramu 10 na mimi nataka tuweke gramu 20. Unaweka vizibo viwili na unafukia. Kwa hiyo kama zao lako liko linavunwa ndani ya siku 90, basi hapa hii mbolea haitapoteza nguvu mpaka unavuna. Lakini kama zao lako linazidi siku 90, tunashauri urudie tena kufanya huu utaratibu kila baada ya miezi 2. Kwa wale wakulima wetu wanaolima mazao ambayo wanavuna majani kama ilivyo cabbage.
Nane ya mwaka 2020. Karibu ujifunze na ujipatie bidhaa mbalimbali kutoka kwa wajasiriamali wetu.
Cabbage haya ni majani yanajifold mpaka yanatengeneza tunda.
Upande wa ndani utajipatia mchele safi, mafuta ya alizeti, unga safi wa lishe, unga wa sembe, unga wa muhogo, unga wa viazi lishe, asali ya nyuki wakubwa na wadogo, asali mbichi, chia seeds, soya, peanut butter, mchaichai, maua ya rosina.
Haya nayo ukiweka AgroMaster 24 612 itakufurahisha sana. Hebu angalia hili tunda lilivyo kubwa, na sisi hapa tumeweka mbolea mara moja tu, wakati wakulima wetu wa Kitanzania hapa angekuwa ameweka mbolea mara 3. Unaweza kuona uzito wa cabbage. Cabbage ina afya kabisa, ukisikia imekomaa vizuri, lakini tumeweka mbolea mara moja tu mpaka tunavuna.
Pia utajipatia mashuka safi ya poronya, leso safi za kisasa, begi na mikoba, vikapu bora, sabuni aina zote.
Wakulima wetu wa kitunguu hapa Tanzania wanaweka mbolea mara nyingi mno mpaka wanavuna.
Pia kwa upande wa nje utajifunza kilimo cha mboga mboga na matunda kama spinach, sorrel, chainizi, bustani mfuko, bustani jiko, vitunguu aina zote, pamoja na kilimo cha mihogo na alizeti.
Tena kuna wakati wanalazimika kuchanganya mbolea zaidi ya moja ili kupata mazao, na wakati mwingine wanakosa hata kama wanachanganya mbolea nyingi. Lakini tazama kwa mbolea yetu ya AgroMaster. Hapa sisi tumetumia AgroMaster 16 10 22 kama unavyoiona, ina calcium, ina magnesium, ina zinc, ina boron na ina sulfur pia.
Aidha, utajifunza ufugaji wenye tija kama ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ufugaji wa samaki, sungura pamoja na seedless.
Unaweza kuona tumeweka mbolea mara moja tu. Tulivyopandikiza kitunguu chetu tukakiacha siku 5 mpaka 7 kilivyoshika, tukaweka AgroMaster, ila tulichanganya na DAP kidogo kama kilo 5 kwenye kila mfuko kwa kilo 25 wa AgroMaster.
Pia karibu upate elimu juu ya vyama vya ushirika kupitia vyama vilivyofanikiwa KKKT SACCOS na Kasokola AMCOS. Pia tunazo mashine mbalimbali na wajasiriamali wa kuchakata bidhaa za ngozi.
Tukaweka mbolea yetu ya AgroMaster na mavuno ni haya.
Karibuni sana.
Naomba niwaambie, na hapa mmea huu umebakiza kama wiki 2 ufikie ndo hatua ya mwisho ya kuvuna. Sasa unaweza ukaimagine itakuwa nzuri kiasi gani. Unaweza kuona imekomaa vizuri, gamba lake lina sio gamba la kumenyuka menyuka, imekomaa vizuri, ina mng'ao. Hata ukichelewa kuuza hiki kitunguu kitakaa muda mrefu bila kuoza. Kwa hiyo nafikiri wakulima, kuliko uweke mbolea mara 8 mpaka mara 10 kwenye kitunguu, chagua AgroMaster na uweke mifuko 4 tu kwenye ekari hiyo moja, na yote unaweka mara moja mpaka unavuna, na mavuno utapata mazuri kama haya.
Kwa majina naitwa Leonard Mwakalinga, ni mtaalamu wa afya ya udongo kutoka kampuni inayoitwa ICL. Kwa siku ya leo natamani zaidi kwenda kuwapa elimu haswa juu ya masuala ya lishe ya mmea kupitia majani. Kwetu sisi kampuni ya ICL tuko na lishe ya mmea kupitia majani inayoitwa Nutrivant, ambao wakulima wengi wamezoea kuita booster. Na katika hizi Nutrivant ambazo tuko nazo ziko za aina tofauti tofauti. Tuna Nutrivant za awali ambazo huwa tunatumia mche ukiwa bado mdogo, lakini pia tuko na Nutrivant ambazo huwa tunatumia stage ya kati ya mmea, na kuna Nutrivant ambayo tunatumia stage ya mwisho ya mmea, na mwisho kabisa tuna Nutrivant ambao tunatumia stage yoyote ya mmea. Tuna Nutrivant hii ya kwanza ambayo unaiona nimeikamata hapa, hii inaitwa Nutrivant HP. Hii ni aina ya lishe ya mmea ambayo asilimia kubwa sana huwa tunaitumia stage ya awali ya mmea au hatua ya awali ya mmea, haswa wiki 2 mpaka wiki 3 za mwanzo za ukuaji wa mmea. Kwa nini tumechagua kuitumia hii? Tumeamua kuitumia hii kwa sababu kwanza kabisa unachokitizama katika booster unapoweza kwenda kununua, tunachotizama kwanza ni namba. Kuna namba ya kwanza ambayo ni hii namba 8. Hii ni namba ambayo tunaitumia zaidi kwa mche ambao upo unakuwa, maana yake ni nitrogen. Kuna namba ya pili ambayo ni 50. Hii ni namba ambayo tunaizingatia sana katika stage ya kwanza ya ukuaji wa mmea, na namba ya tatu ni kwa ajili ya maua na matunda. Lakini kwa tunavyoenda kununua booster kwa lengo la kwenda kunawirisha mmea stage ya awali, huwa tunatumia booster ambayo namba katikati inakuwa kubwa, ambapo kama unavyoiona kwa hii hapa namba katikati ni 50, namba ya kwanza ni 8, namba ya mwisho ni 8. So tumeamua kuitumia hii kwa sababu hii inaweza ikaenda ikatusaidia kwenda kunawirisha mizizi na kupatia mmea nguvu. Hii hapa tunaita Nutrivant High N ambao tunaitumia sana katika stage ya pili ya ukuaji wa mmea. Tunapozungumza habari ya stage ya pili ya ukuaji wa mmea ni kwamba ni ile stage ambayo mmea bado haujaanza kutoa maua. Mmea ukiwa bado haujaanza kutoa maua, baada ya ile ya kupiga ile ya kwanza, huwa tunafuata hii ambayo ni ya pili. Hii ni Nutrivant High N, na unapoenda kununua hii booster yako ambayo ni Nutrivant High N, kitu cha msingi maana yake ukienda kuinunua, maana yake jua kwamba lengo lako kubwa inakuwa ni kwa ajili ya kusaidia mmea kutoa machipukizi mengi, kwenda kusaidia mmea kukua kwa haraka, kufanya mmea uwe laini. Unachozingatia ni namba ya kwanza, ambapo kwa hiyo ukiitizama maana yake ina namba 31 ya kwanza, lakini namba ya pili ni 8 na namba ya tatu ni 7. Kwa maana hiyo hii 31 ndio tunaoizingatia kwa ajili ya kusaidia mmea kukua kwa haraka, kwa ajili ya kusaidia mmea kutoa machipukizi. Kueleza hii inaitwa Nutrivant High N, ipo katika cover la rangi ya kijani. Baada ya hapo mmea wako utaanza kutoa maua. Mmea ukianza kutoa maua, tafadhali usitumie booster yoyote ambayo ina namba kubwa ya mwanzoni. Tumia booster ile ambayo ina namba kubwa ya mwishoni. Kwa hiyo ukiitizama namba ya kwanza ni namba 6, namba ya pili ni namba 18 na namba ya tatu ni namba 37. Kwa hiyo ukiitizama manake hii namba 37 ndiyo namba mama kwa mmea wote ambao uko stage ya maua pamoja na matunda. Tunapenda kwenda kuwashauri wakulima kwenda kutumia hii katika stage ya maua na matunda. Kwa nini? Kwa sababu itakusaidia kuimarisha kikonyo cha maua, maua yasiweze kwenda kupukutika, lakini vile vile itakusaidia matunda yako kuwa na mng'ao. Kwa hii ndo kazi kubwa ya Nutrivant High K. Hii tunaita Nutrivant High K kwa nini? Kwa sababu ina potassium kwa wingi au ina namba kubwa ya mwishoni kwa wingi ambayo itasaidia mmea kuwa na tunda zuri. Kwa wale ambao wanaona kwamba hiyo kwao ni changamoto kwenda kufuata hizi hatua, unaweza ukatumia hii moja ambayo inaita Nutrivant Balanced. Hii Nutrivant Balanced ukienda ukiitizama namba zake zote ni sawa. Namba ya mwanzoni ni 19, namba ya pili ni 19 na namba ya tatu ni 19. Hii namba zote ni sawa. Kwa maana hiyo, hii unaweza ukaenda ukaitumia katika hatua yoyote ya ukuaji wa mmea wako. Natamani zaidi kwenda kuwafahamisha juu ya utofauti wa hizi booster zetu pamoja na booster zingine. Hii booster yetu utofauti wake mkubwa ni hiki kitu ambacho unakiona hapa mwisho kimeandikwa FV. Hii FV maana yake ni Fertivant. Hii Fertivant inafanya kazi kama stika au kama gundi. Lakini vile vile hii Fertivant inafanya kazi kama spreader, yani kitawanyishi, na asili kama mafuta ya taa. Ikishadondoka katika jani lako huwa inatawanyika. Lakini vile vile hii Fertivant inafanya kazi kama penetrant, yani kipenyezi, kiasi cha kwamba ukishaweza kwenda kunyunyiza katika jani lako huwa inanyonywa kwenda sehemu ya ndani zaidi ya mmea. Kwa tunawashauri zaidi wakulima kwenda kutumia hii booster yetu. Kwa nini? Kwa sababu iko na utofauti wa hali ya juu na ina matokeo mazuri katika afya ya mmea. Kwa hii booster yetu huwa inapatikana mkoa wa Mbeya, Mkoa wa Iringa pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatutafuta kwa simu namba 0759743432, 0759743432. Kwa wale wakulima wa maeneo ya Iringa ambao ni 0755 417 996. Nairudia 0755 417 996. Huyo ni Veronica Rusagina. Karibuni sana ICL kwa lengo la kwenda kuongeza tija katika kilimo na kuondokana hadha ya matumizi ya mbolea katika mashamba yenu. Asanteni sana.